Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Katika uzinduzi wa movie ya Sema kutoka hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam, we got Mr Beneficial. Ni aje se?
Yechu yechu babla.
Kama kawa.
Haikatai baba.
Umependeza kinoma mzee.
Ah, asante blessings.
Mixer mikato yake Chuga, kofia juu hapo.
Kama hivyo yani kama hujaona huko nyuma pambana hela yote.
Oya oya oya.
Ni huyu mimi sasa baba la baba
Ni huyo huyo. Bana aje?
yente babla.
Kama kawa.
I am no man.
Bana, tumetoka kuangalia movie ya Sema Now Time, ni movie ambayo ina ubora wa kutosha yani. Ni vitu gani ambavyo walizingatia sana katika movie hii?
I think the director wa movie, kuanzia director, actors, kikubwa ilikuwa ni kufuata maelekezo ya kinachotakiwa kufanya kwenye movie. Kikubwa kilikuwa ni hicho. Yeah.
Ni mtu gani ambaye amekufurahisha sana, ambaye ameplay part vizuri sana?
Ndani ya movie mimi nadhani wote wameplay part nzuri sana, lakini hasa waigizaji hao wawili nadhani Bwana Mjeshi, Ebitoke wamefanya vizuri sana na wamefanya movie inaonekana na sababu ya kuwa na horror movie pale. So lakini wote so far so good wameact vizuri sana.
Au sio? Noma sana. Unaipa asilimia ngapi?
Mimi kwangu mimi ni movie ambayo nimekuwa nikiangalia kabla haijatoka, nimeiona. Kwa hivyo hata wakati leo naiangalia tena, yani haiishi hamu ya kutazama. Ni kama vile inafika mwisho kumbe ndio inaanza. Yani ni movie ambayo imetengenezwa katika ustadi wa kuangalia movie. So naipa asilimia zote yani za hela yote.
Bana, ni hatari zela wote, au sio? Bana, Now Time umekuwa ukitrend sana katika mitandao ya kijamii kutokana na staili yako ya kichuga. I know, ilikuchukua muda gani sana kujitafuta wewe?
Mimi nadhani it's almost a year sasa hivi niko Timamu na nimefanya characters tofauti tofauti, lakini hii iliyotokea sasa hivi siwezi nikasema kwamba najua sana au vipi, lakini ni Mungu ametisha kinyama. Umeona? Kwa hiyo it's time ambayo Mungu ameruhusu, imeonekana na character ilikuwa ipo tu kwangu, na mpaka sasa hivi inafanya vizuri, nashukuru Mungu. Umeona, jitihada, teamwork ambao tuko nao Timamu, ubunifu ambao ni kila siku tunaufanya unaendelea kusababisha Chalii ya R nazidi kung'aa, yani Chalii ya R to the world.
Hatari sana.
Hamna dust.
Before haujawa Mr Beneficial kwa time, ulikuwa una jina ambalo ulipewa na wazazi kabla hujajipa hiyo AKA. Kuna vitu ambavyo ulikuwa una wish unatamani kuvifanya ambavyo sisi tunaita ni black, nao ni white. Kuna vitu ambavyo uliwish kuvifanya nao time una uwezo wa kuvifanya. Ni kitu gani ambacho uliwish kukifanya hapo time lakini nao time unakifanya?
Mi kikubwa ilikuwa ni kufanya hichi ninachokifanya leo hii. Comedy ni kitu ambacho familia yangu yote inafanya. Ni watu ambao tunaishi ki-comedy, unaona, tuna comedic stuff ndani yake, lakini kuiconvert kuwa biashara kama hivi, kuiconvert ionekane kwa raia mingi kinyama kama hivi, ni kitu ambacho nilikuwa na wish kukionesha kwa watu wengi, kwa sababu mostly nakuta nikiongea ndani watu wanacheka, shuleni watu wanacheka. So ni kitu ambacho obviously ilikuwa nina kiwish kukifanya na kinakuwa so inspiration kwangu kuona sasa hivi ninavyopiga hatua namna hii. So far so good, inakuwa namna hiyo.
Ni watu wa aina gani ambao huwezi kuhang nao wewe kama Mr Beneficial?
Watu wa namna gani?
Ni watu wa aina gani hauwezi kuhang nao wewe kama Mr Beneficial?
Mimi kwa kweli kiukweli mimi ni mtu simple sana, chali wa kawaida sana. Mimi sipendi watu wenye masifa. Sipendi watu ambao wana madharau. Kwa hiyo ukiona hivyo vitu mimi siwezi kukuwa na wewe. Kwa hiyo obviously napenda kuwa na mtu wa low key kawaida tu.
Au Mr I don't like yani.
Hiyo mambo ya nini babla hii?
Hapo nyuma kuna star ambaye nilifanya naye interview. Moja kati ya vitu ambavyo alisema yazimii ni kiki. Vipi kwa upande wako?
Sasa kiki ya nini mzee baba? Kiki ni kwa wale ambao hawana miguu. Kiki sikupiga mpira babla. Kama huna mguu baba unatafuta kiki. I mean kama huna kipaji sasa, kama unacho kipaji why kiki? Kiki cha nini? We mwenyewe tu ni kiki inatosha. So mimi naamini hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa kuzingatia. Yeah.
Ni hatari sana. Hivi ulishawahi kukataliwa na demu? Yaani umemtongoza demu akakukataa?
Kumfanyaje?
Yaani ulishawahi kukataliwa na demu, umemtongoza demu afa akakukataa?
Mimi hapa?
Yeah.
Zishai kutokea hizo mara kibao sana, sema ndio hivyo, sema unakuja ukija kujiangalia baadaye unaona yeye ni sawa tu. Sasa mimi nilikuwa na nini? Kuja kumwangalia mamsi wenyewe, yeye dede sana. Unamtafutia nini? Kwa hiyo hiyo ilitokea, lakini silaumu, yani sioni kwamba ni shida. Ilikuwa somo wakati wangu.
Now time DMs nyingi sana.
Zipo mingi, sema kikubwa nyingi za biashara nini tunafanya yeye hivyo, lakini DM zinakuwa nyingi, yani sometimes mingi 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 sana. Kwa hiyo sio mbaya.
Kama mwanamke anakutaka, ni nini ambacho unazingatia kwake kwa this time? Nini yani ambacho awe nacho kwa ili uweze kuwa naye wewe kama Mr. Beneficial?
Hapana, yani da sijui nisemeje, lakini mambo hiyo ni ile swali la mtego kinyama. Yani kama ananitaka tukaendana sawa sawa, tutafutisha mambo yakae sawa, tutakuwa pamoja tu, hamna shida, lakini aendane tu na vitu ambavyo nazitaka.
Cha kuambia Watanzania
Yede de yente ikataya ikatox ni huyo mimi baba la baba dingila pambana hela wote, usiache kupambana kwenye hii maisha, yani pambania kombe, yani paka ulishike.
ni huyo wewe.
Ni huyo mimi sasa.
Thanks for your time, nigga.
Yede de yente bablai. Hamna dazi.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.